Big Phil, asante sana kwa kutupitisha kwenye status. Karibu tena Central ya Clouds TV. Ni baada ya kushiba chakula cha kihabari tumerejea tena. Kitivo ni mpaka saa 3 kamili ya usiku, kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja mpaka muda huo.
Kabisa. Mhm.
Yes, kwenye siku kama hii ya leo au siku hii ya leo imekuwa na vitu vingi, lakini kikubwa pia ilikuwa ni ziara Mheshimiwa Rais ambaye alienda kwa majirani zetu pale Kenya, ambako tunafahamu kilichokuwa kinaendelea pale ni ishu ya ndugu yetu mzee wetu Bwana Raila Odinga.
Mhm. Mm. Mm.
Omolo.
Mm.
Yes.
Omolo.
Aha.
Nafikiri kuna issue nzima ni campaign.
Mm.
Campaign kuelekea kumpata mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika,
Mm. Kabisa.
Kabisa.
kwa sababu Afrika kuna kitu kinaitwa African Union, lakini pia African Union Commission, AUC na AU.
Mm. Mm. Mm.
AU ni Umoja wa Afrika. AUC ni African Union Commission, kamisheni ya Umoja wa Afrika ambayo mara zote nominees wanakuwa ni kanda.
Afrika.
Mm.
Afrika ina kanda mbalimbali zinaitwa regional integration. Kuna SADC, I mean, kuna East African Community, kwa maana kwa mfano Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika Mashariki, na ndio maana ulimwona leo Salva Kiir, rais wa Sudan Kusini, ulimwona mkubwa, ulimwona Yoweri Museveni wa Uganda.
Mm. Mm. Yoweri Kaguta.
Kwa maana Afrika Mashariki wanamnominate Raila Amolo
Mm. Odinga.
Mbona JK pia?
Odinga.
Mm.
Of course JK alikuwepo pale pia. Sasa kamisheni ya Umoja wa Afrika ni nini? AU kwa maana ya African Union ambayo makao yake makuu yako Addis Ababa, Ethiopia.
Mm.
Yenyewe mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ni Mohamed Sheikh Mohamed kutokea Mauritania, yule rais. Sasa yule ni ceremonial, yani wale wanakuwa ni viongozi ceremonial tu, si watendaji.
Sio watendaji.
Mm.
Watendaji wanatoka kwenye kamisheni. Kamisheni kuna mwenyekiti, makamu wake na wajumbe sita.
Mm.
So umeelewa, wanakuwapo sita pale. Na sasa hivi kwa mfano, sasa hivi yupo Mohamed yule Faki wa Jamhuri ya Chad ambaye anamaliza muhula wake.
Mm.
Msaidizi ni Nsumbazangwa kama sikosei, mama kutokea Rwanda, ambao wanamaliza muda wao. Sasa AUC kwa maana ya anachogombea Raila Odinga ni kitu gani? Ni kamisheni ya Umoja wa Afrika. Kamisheni no, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika ndiye mtendaji, ndo CEO wa Umoja wa Afrika kwa maana AU. Kazi yake kwa mfano Odinga ni nini? Odinga ni kama kama CEO kwanza, Chief Executive Officer, lakini ndo financial wa Umoja wa Afrika. Yeye ndo anasimamia kama atashinda manake anaenda kusimamia budget ya Umoja wa Afrika, lakini pia anaenda kusimamia regional integrations kwa maana ya zile serikali, I mean kanda zile jumuiya za kanda anazisimamia, lakini pia yeye ndo mwakilishi diplomatic negotiator wa AU kwa Afrika, yeye ndo mwakilishi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia Omolo kama atashinda ama mwenyekiti wa kamisheni, kazi yake kubwa nyingine hii AU inaisha budgeting. Budget zile yeye ndo anatengeneza vitu kama hivyo, kamisheni ndo nayo inayofanya kazi kubwa. Sasa kwa nini Afrika Mashariki mama ameenda, Salva Kiir, Yoweri Museveni, ina maana kubwa. William Samoei Ruto pia ana backup Odinga, ina maana kubwa kwa Afrika Mashariki. Kwa nini? Kwa sababu bosi anatoka katika ukanda wenu, sio?
Mm. Lazima umsupport.
Umeelewa? Kwa mambo yenu yale yanakuwa rahisi kupita wakati mwingine, kwa sababu diplomatically, unajua kipindi fulani ukizungumzia Mauritania kulikuwa na mgogoro fulani wa Western Sahara Republic kule, walikuwa wanagombea wale wa Morocco. Kulikuwa na migogoro Algeria kule pia, wale wana changamoto kubwa sana za kisiasa, lakini kuna namna zimetulia tulia kwa sababu wametoa mtu kule. AU ametoka Mauritania, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. CEO ametokea Jamhuri ya Chad, si mbali sana na kule. Kwa hiyo hii itakuwa na msaada mkubwa sana kwa Afrika Mashariki kwa sababu anaenda kuwepo pale implementer, mtu wa sera anaenda pale.
Mm.
Lakini Pia kinamna fulani pia itasaidia kwenye kutuliza siasa za Kenya. Unajua kuna ile siasa ya Kisumu kwa maana ya Ziwa Victoria na ambapo anatokea Raila Odinga, na siasa za Mount Kenya anapotokea William Samoei Ruto.
Ruto.
Kwa hiyo kama Odinga anaenda kuwa CEO, anaenda kuwa mwenyekiti wa kamisheni ya Afrika, maana yake anaenda kwa terms 4, miaka 4. Kwa hiyo kuna namna siasa ya Kenya itakuwa na utulivu.
Safi.
Kwa hiyo mwisho wa siku kura yetu watu wengi wamembaka pale, lakini anaogombea nao ni wakubwa pia ambao wenyewe wana nguvu kubwa sana na kila mtu anaitaka ile nafasi. Kwa hiyo tusubiri kuona namna gani ambavyo itakuwa, na hata Ziza ina manufaa makubwa sana kwa sababu Bukoba ya Victoria ipo karibu pale.
Farani, asante. Aaron Porota ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tuungane naye pia kisha tutarejea kuendelea na Tochi hapa studio.
Eneo ambalo watu wengi wamelitupia jicho, ukizingatia Raila Odinga ni mpinzani mkubwa wa William Ruto, na ni kitu ambacho kimewafanya wawili hawa kuja pamoja wakiwa na lengo moja la kuweza kupiga hatua na kumfanya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa Tume ya Afrika. Sababu mojawapo nadhani pengine wapo ambao wanaamini kwamba William Ruto anampigia debe Raila Odinga kwa sababu pengine ni mpinzani wake mkubwa, kwa hivyo anataka amuondoe nchini kwake ili akaanze kushughulika na masuala ya Afrika zaidi kuliko kudili na mambo ambayo yako Kenya, ambayo kwa kiasi kikubwa yeye ameonekana kuwa ni adui yake na ni mtu ambaye anakwenda moja kwa moja kumkosoa katika uongozi wake na namna ambavyo anaiongoza. Lakini pia sababu nyingine, wapo ambao wanaamini Raila Odinga ana uzoefu na ni kiongozi wa muda mrefu ambaye anazifahamu vizuri siasa za Afrika, kiasi ambacho ana uwezo sasa wa kutoa mchango wake si tu kwa Kenya lakini kwa Afrika katika ujumla wake, na kuifanya pengine Afrika iwe na ipige hatua ile ambayo pengine tulikuwa tumeitarajia kwa muda mrefu.
Jumuiya nyingi za kikanda kusema ukweli imefeli kiujumla kutatua matatizo ya mataifa ya Afrika. Tukiangalia kanda ya kati imeshindwa, umoja wa ECOWAS umeshindwa, bado kuna mivutano ya kisiasa mpaka kesho. Umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wenyewe bado una nchi kama Sudani, Sudani ya Kusini, Kongo bado zipo kwenye migogoro mizito sana ambayo bado haijapatiwa ufumbuzi wa kudumu mpaka sasa. Kwa mtazamo wako, unadhani jumuiya hii ya Muungano wa Afrika itatusaidia nini kama jumuiya za kikanda zimeshindwa?
Kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza kuzizungumzia hasa linapokuja swala la uongozi Afrika. Hizi tume ni nyingi zipo, lakini binafsi sijaona jitihada za moja kwa moja za kutaka kutukwamua sisi kama Waafrika, kwa sababu unapokuwa na jumuiya ambayo haina uwezo wa kujiendesha yenyewe, una jumuiya ambayo haina jeshi la kulinda mipaka yake yenyewe, una jumuiya ambayo haijafanikiwa kutengeneza fedha jumuishi, fedha ambayo pengine italiunganisha bara zima la Afrika tukawa na pesa ya aina moja. Una jumuiya ambayo bado kuna ugumu kwa wafanyabiashara kutoka nchi moja kwenda sehemu nyingine kufanya biashara, bado kuna changamoto mbalimbali za kijamii.
Shukran sana bwana ndugu yetu hapo Erod ambaye ameweza kutupitisha kufuatia kilichokuwa kinaendelea Kenya, ambacho pia Farani pia ametupitisha vizuri sana. Basi tunaenda moja kwa moja.
Na umependeza sana. Sasa kuambia mbele za umma wajue pia you look good in blue. Imefika wakati tu tuseme.
Thank you. Haya.
Karibu sana.
Da. Haya.
Brother, karibu sana brother.
Asante sana, asante sana.
Karibisha mgeni sisi.
Tochi inamulika nini leo?
Na ndio nilichokuwa tochi inamulika. Nashukuru sana Ali, asante.
Inamulika nini tochi?
Unisaidie kidogo kwa sababu sawa. Kwenye tochi leo tunapiga story na Taasisi ya Sekta Binafsi TPSF ambao wana miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa kukuza na kuendeleza biashara za kati na ndogo ndogo, lakini pia ni mradi ambao umeanza mwaka 2021 na hapa Central.
Leo Makachero, tunataka kujua umefikia wapi, vijana kama vijana wamenufaika vipi, lakini kubwa zaidi tutaongea kwa ujumla mchango wa TPSF kwenye kuwainua vijana. Vijana waitazame vipi TPSF kama fursa? Tumkaribishe ndugu yetu ambaye Farhan tayari ashaanza kumkaribisha ambaye ni meneja mkuu wa miradi kutoka TPSF, ndugu yetu Gasper Mdee.
Kaka, karibu.
Karibu sana Gasper.
Asante sana.
Karibu Central.
Asante sana na nafurahi kuwa na nyinyi katika Central jioni ya leo.
Na sisi tumefurahi pia.
Yes.
Karibu.
Asante sana.
Habari za utokako?
Habari za ntokako ni pazuri. Natoka TPSF ambayo ni taasisi ya sekta binafsi.
Ndio.
Kazi yetu kubwa ikiwa ni wawakilishi au sekta mwamvuli ya sekta binafsi Tanzania. Kazi yetu kubwa ni kufanya kazi kwa karibu na sekta binafsi pamoja na serikali ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji na mazingira mazuri ya kufanya biashara kwa ustawi wa taifa la Tanzania na kuweza kukuza uchumi kwa kupitia biashara na pia kutengeneza ajira mbalimbali. Yes.
Sawa, leo kuna mengi ambayo tunatamani kuyafahamu kwa sababu tumegusa vijana.
Ndio.
Gaspar, utatueleza safari ya miaka 25 ya TPSF.
Ndio.
Mlianza na memba 30, 33, tunazungumzia memba 400 sasa hivi, lakini pengine upo mtazamo wa vijana kuichukulia kama TPSF ni nyumba ya maguru, yani rika fulani hivi ndio utalikuta mule ndani unapozungumzia wakurugenzi wa uwekezaji. Nafasi ya vijana ikoje ndani ya TPSF kushiriki, lakini namna ambavyo pia mnakuwa sehemu ya kushiriki moja kwa moja kuhakikisha kwamba Tanzania ijayo ya wawekezaji wakubwa na mabilionea wapo ushiriki wa vijana?
Asante sana. Swali zuri. Taasisi ya sekta binafsi TPSF inawachukulia vijana katika kama moja ya maeneo ambayo ni cross cutting au yale maeneo ambayo tunasema ni mtambuka, kwa kuwa hatuwezi kuangalia vijana kama taifa la kesho tena, lakini tunaangalia vijana kama taifa la leo. Hivyo tunafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu sana na vijana, na hilo linadhihirishwa hata na ile nguvu kazi kuanzia ndani ya TPSF yenyewe. Ukiangalia ndani ya TPSF kwa sasa, ile average age iko below 30, below 40. Ukiangalia ile average age, yani kwa wastani umri wa watu wote wanaofanya kazi ndani ya taasisi ya TPSF wako chini ya umri wa miaka 40. Lakini pia vile vile kuachana na hilo, tuna miradi ambayo inajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tukawatoa vijana pale walipo na kuwapeleka mbele zaidi. Kwa mfano, moja ya maeneo ambayo tunaangalia ni maeneo ambayo kuna gap au tunasema ni mismatch kati ya skills zilizopo mtaani au zinazohitajika kwenye kiwanda, yani na mataasisi zilizoko za ajira, lakini pia na zile skills au ujuzi unaotolewa na vyuo. Kunaonekana kwamba kuna gap pale katikati au kuna mismatch. Hivyo miradi yetu inalenga pia kuweza kufill hiyo gap na kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kupata fursa za ajira ili waweze kuaddress changamoto ambazo wanaweza kuwa nazo. Lakini pia vile vile katika miradi ambayo tunaitekeleza, kundi la vijana tunalipa umuhimu na umaalumu wa kipekee kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kushiriki katika utekelezwaji wa miradi hiyo moja kwa moja. Bado tunajua kwamba kuna changamoto ya utayari wa vijana kuweza kuchangamkia hizi fursa, kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa part and parcel ya miradi na kuweza kuchukua fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na sekta binafsi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi na makampuni na members wetu kama taasisi ya sekta binafsi, lakini pia wafadhili mbalimbali.
Wa maendeleo, miradi ya maendeleo, kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha hatuashi vijana mbali, lakini tunahakikisha kwamba wanakuwa part and parcel ya private sector kuweza kudrive private sector mbele. Kama tukizingatia kwa sasa asilimia kubwa taasisi za sekta binafsi ndio waajiri wakubwa wa vijana, ambapo wanawapa ajira za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja, kuhakikisha kwamba wanaweza kuchangia katika ukuaji wa pato la taifa na ukuaji wa pato lao binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia katika vijana.
Kiongozi, hapo hapo unazungumzia swala la vijana. Ukitazama waajiri wako wawili ndani ya jamhuri, serikali kwa maana mashirika ya umma na hizi sekta binafsi. Mimi maswali yangu ni mawili. Hili la kwanza hili hapa la ukienda serikalini ni ngumu sana kumkuta raia wa kigeni, lakini kwenye sekta binafsi raia wa kigeni wamejazana sana. Mwingine utasikia marketing bana wa Kenya ndo wako vizuri, tuajiri wa Kenya hapa. Yaani hawa kazi wataisimamia itaenda vizuri. Hapa kuhusiana na usimamizi tuwaweke Wahindi hapa. Wahindi hapa, mifumo, mambo ya teknolojia hapa tutaenda vizuri. Mtanzania amekuwa akiachwa mbali sana kwenye swala zima la ajira ndani ya nchi yake, anageuka kuwa mkiwa. Ukienda kwenye utalii ndo usiseme. Yaani don't speak kuhusu utalii. Sekta binafsi, kijana wa Kitanzania kuna sehemu gani ambapo amekwama? Kwa maana ya kwamba ushindani wa ajira dhidi ya raia wa kigeni umekuwa ni mkubwa kuliko kwa Watanzania wenyewe.
Asante sana kwa swali hilo. Kuweza kujibu swali hilo niweze kusema kwamba kuna nadharia ambayo ilijengeka katika siku za nyuma kuhusiana na swala hilo la ajira na uwezo wa vijana wa Kitanzania, sana sana vijana wale wanaotoka moja kwa moja kutoka vyuoni, lakini pia wale ambao wana mahitaji, ambao wamefanya kazi kwa muda mfupi kwenye sekta. Sasa basi, na sisi kama taasisi ya sekta binafsi ni moja ya maeneo ambayo tunayatambua kwamba ni maeneo ya changamoto, na ndio maana tukasema kwamba tunatambua na ndio maana tunashirikiana na serikali pamoja na taasisi zenyewe ambazo ni members wa taasisi ya sekta binafsi kuhakikisha kwamba tunaweza kupromoti uwezo wa, au kujenga uwezo wa vijana wetu kwa kupitia programs mbalimbali, ikiwa ni pamoja na programs za internship, kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa attached kwenye makampuni na taasisi za sekta binafsi kuweza kupata ile skills ambayo inahitajika. Tunaweza kusema moja kwa moja ya kwamba taasisi nyingi za sekta binafsi ziko profit oriented, kwamba wanataka kutengeneza faida, na ili uweze kutengeneza faida unahitaji kuwa na efficiency, ufanisi na utendaji mzuri wa kazi. Kwa hiyo kuna maeneo kadhaa ambayo ndio ambapo nimetangulia kusema kuhusiana na swala la mismatch, yani kutokuwa na uwiano mzuri kati ya zile skills au naweza kusema nitumie tu neno skills zinazohitajika na waajiri wengi na zile skills za watu wanazozipata kupitia vyuo na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hapo ndio kidogo kumekuwa kuna mkanganyiko, lakini siku zinavyokwenda kuna programs nyingi ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kuweza kuaddress hayo matatizo. Kwa mfano hata wizara ambayo ipo chini ya waziri mkuu ambayo inashughulikia masuala ya vijana, kazi na ajira, wameweka vipaumbele vikubwa sana kwa vijana kuweza kuangalia ni namna gani ambao wanaweza kuaddress hizi changamoto ambazo zinaonekana. Kwa hiyo hili swali ni swali muhimu sana, lakini haliwezi kujibiwa na sekta binafsi pekee. Ni mtambuka kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo linahitaji nguvu za pamoja kutoka taasisi za sekta binafsi, serikali, pamoja pia na hizi taasisi za elimu. Inaweza kuwa ni elimu ya vyuo vikuu, na nimeona tayari kuna initiatives ambazo zimefanyika kwa serikali.
Kuweza kubadilisha mitaala kuweza kuhakikisha kwamba yes, competence based, kupeleka kwa competence based, kuhakikisha kwamba watu wanaweza kutengenezwa toka wanapokuwa wadogo ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kumeet demands zilizopo kwenye soko la ajira.
Competence based. Kakaangu Mdee swala la pili amelijibu kwenye swala la kwanza. Kwa hiyo nimeshiba kaka.
Asante sana.
Tosheka.
2021 tulianzisha rasmi mradi.
Ndio.
Sasa hivi ni 2024. Najua mwanzo anasemaga yenyewe huwa ni mgumu, lakini najua katika mwanzo kuwa mgumu kuna mafanikio pia ambayo yanakuja yanapatikana, na miaka inavyokwenda vitu vinazidi kuwa vyepesi.
Yes.
Mnajiona wapi tangu 2021 mlivyoanza mradi mpaka sasa hivi 2024?
Asante sana. Kwanza nirudi nyuma kidogo ili kuweza kuelezea kidogo juu ya mradi ambao ni lengo kubwa la mimi kuwepo hapa. Hapa leo nilikuja sana sana kuweza kuelezea mradi unaotambulika kwa jina la AFRAP, yani African Franchise Acceleration Program. Mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa na taasisi ya sekta binafsi kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani AFDB. Na lengo lake kubwa la mradi huu ni kuweza kujenga uwezo kwa biashara na makampuni ya ndani ambayo ni yale ya saizi ya kati na kadhaa ambayo ni madogo kuweza kukasimisha biashara zake au haki za biashara zake kwa ajili ya kukuza biashara hizo, lakini kwa lugha ya kigeni inafahamika kama franchise. Ningeweza nikatoa mifano mingi, lakini ni mfumo kutoka kwa makampuni mengine ya nje. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa, kukuza biashara kwa kutumia huu mfumo wa franchise kwa Afrika, lakini Tanzania ikiwa kama ni pilot. Sasa mradi huu ulianza mwaka 2021 kama ulipogusia Oktoba, na nikienda moja kwa moja ni kwamba katika mradi huu mpaka hivi sasa tunavyoongea, umeshaweza kuwafikia kwanza unatekelezwa katika mikoa mitatu ambao ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha na Zanzibar. Na moja ya malengo ya mradi huu ni kuweza kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa kampuni zipatazo 90 ziweze kutumia mfumo huu wa franchise au wa kuhakikisha biashara zake na kuweza kuhakikisha kwamba unaendeleza growth ya zile biashara. Lakini pia tuna mpango wa kuhakikisha kwamba zinatengenezwa kongani au clusters za biashara ndogo ndogo zipatazo 10 ambazo zitawawezesha sasa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kukuza biashara zao pia kwa kutumia kongani hizi kwa mfumo ambao unafahamika kwa one brand. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye kujibu swali lako ni kwamba mpaka hivi sasa toka mradi ulivyoanza kutekelezwa mwaka 2021 tumeshaweza kuwafikia wanufaika wapatao 158 ambapo wameweza kunufaika na stages mbalimbali za mradi huu, ikiwa ni pamoja na kupatiwa mafunzo ya ujasiriamali ambayo yameidhinishwa na taasisi ya maendeleo ya biashara ya UN inayojulikana kama UNCTAD, na mafunzo hayo yanajulikana kwa jina la Empretec, Entrepreneurship Technology. Kwa hiyo ni mafunzo mahususi kabisa ambayo yamefanywa kwa siku zisizopungua 6 kwa kila cohort au kwa kila group. Na kwa Dar es Salaam leo tulikuwa tunahitimisha na kuwapatia vyeti washiriki wapatao 83 ambao wameweza kupokea mafunzo haya kupitia kwa expertise ambao au wataalamu ambao ni wa nje na ndani ya nchi ambao wanaweza kuweza kutengeneza makampuni haya na kuhakikisha kwamba yanaweza kupata yani kuadapt mfumo huu wa franchise. Lakini tukiangalia kule mwisho kwenye matokeo ni nini ambacho tunakienvision, ni nini ambacho tunakiona? Tunaona ya kwamba kupitia mfumo huu unaweza kukuza biashara na pia kuweza kutengeneza ajira za moja kwa moja zipatazo 38,000.
Na zile zisizo za moja kwa moja zinazokwenda mpaka 56,000 pale ambapo tutakuwa tukimaliza awamu hii ya mradi. Kwa hiyo tunaona ni mradi mzuri, mradi wenye manufaa makubwa. Kwa hiyo tunahimiza makundi ya vijana na wote ambao wanaweza kuwa katika kategori inayohitajika kuweza kuchangamkia fursa hii na kuhakikisha kwamba wananufaika na mradi huu.
Okay. Tuko na meneja mkuu wa miradi kutoka TPSF ndugu yetu Gasper Mdee. Muda wetu unatuvuta wakati tunataka kujua mengi kutoka kwake, lakini nami inabidi tutengeneze tena muda mwingine kwa ajili ya kuja kukaribisha tena Central kuja kuzungumza mengi zaidi kutokea TPSF. Chochote cha mwisho, dakika moja tu, wakati ambao tunaweka nukta.
Yes, asante sana. Kwanza nipende kushukuru kwa fursa hii ambayo tumeweza kupata kuweza kukaa na nyinyi hapa leo angalau kwa muda mchache kuweza kushare machache juu ya programu hii muhimu na ambayo itakuwa inaendelea, haijaisha, inatazamiwa kuendelea mpaka mwaka 2025 mwishoni au Disemba, lakini lengo kubwa kama nilivyoeleza ni kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia au kampuni za ndani zile ambazo ni ndogo au kampuni za kati wanaweza kutumia fursa hii kuhakikisha kwamba wanaweza kuendeleza na kuendelea kufanya biashara zao hata wanapokuwa hawako pale.
Kabisa.
Kwa kuna advantage kubwa, kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuadapti hii model au hii system ya franchise au ukasimishaji wa haki za biashara kwa makampuni mengine ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuendeleza biashara zao na biashara zinakuwa, zinatengeneza ajira na zinatengeneza pia zinaweza kusaidia katika ukuaji wa uchumi wa nchi kwa ujumla.
Okay. Asante sana kolabo la Farhani Kiham, Ali Kashmir pamoja na mimi Ziza Malik.
Yes.
Tumekamilisha Central ya leo kama hivyo, na Zogo Mchongo inafuata. Hii ni Clouds TV, kesho nao ni siku, usiku mwema.